Wasalimie watu watano, waambie umesalimiwa na Pastor Smart. Na umwambie ungetaka kujua Smart imetoka wapi. Hiyo jina inatoka wapi? Hii jina inatoka wapi? Wangapi wako na maswali hiyo jina inatoka wapi? Wow, baada ya dakika kidogo tu utajua, si ni sawa? Majina yangu naitwa Pastor Smart. Ni mchungaji na kanisa la Wonders Tabernacle Church. Bwana asifiwe sana. Pigia milionea makofi vizuri. Sasa unapiga ni kama hauamini. Nimeitwa hapa specifically kwa sababu ya kuongea na vijana. Na pia najua ya kwamba watu wengine pia watasaidika. Nataka kushukuru sana kwa sababu ya pastors ambao wako hapa. Kila mtu na title yake. Nataka kuwashukuru sana kwa sababu ya kupatiwa nafasi hii niongee mbele zenu. Na mimi vile mmesikia hivyo, nitapeana tu historia kidogo alafu ndio wakuwe na background ya kwa nini nitakuja kwenu kuwafundisha. Mimi ni mwanabiashara. Mimi ni mchungaji, mwanabiashara. Mimi class 8 nilianguka shule. Class 8. Nataka kujua nilipata marks ngapi? 248. Simunipigie makofi. Nini mnasema? Out of 700. Alafu form 4. Nilifanya form 4 KCSE 1998. Ndio nilifanya form 4 na nikatoka na Daudi Msalaba. Unajua Daudi Msalaba? Hiyo ni kumaanisha ni nini? D plus. Nipigieni makofi, hata hiyo nilijaribu. Lakini nashukuru Mungu, huyu mwenye kuanguka class 8 na form 4 ndiye huyu hapa ambaye alianza kazi. Nilianza kazi kwanza ya kuajiriwa hapa town, mambo ya kuuza viatu, ile ya kushout kwa stage, beba na finje, bao mbao. Alafu nikatoka pale nikaajiliwa mahali pia kuuza viatu, kuuza popcorns pale kwa stage. Pale tu kuna stage ilikuwa inaitwa stage ya Rangaranga. Nikaajiriwa pale kuuza sweets na popcorns na paper bags. Nikafanya pale mwaka 2. Hiyo ni after nimetoka form 4 1999. Na kuajiriwa pale nikafanya for 2 years. Baada ya hiyo Mungu akanifungulia mlango. Kukapatikana fundi ambaye alikuwa anatengeneza mashini za popcorns na akaniambia angetaka kunipatia mashini moja kwa sababu aliona niko na bidii. So akaniitisha 4000 na akaniambia hiyo akaniitisha 8K. Sikuwa na 8K, my mama akatumana 4K. Na rafiki ya mama naye akamsaidia na 4000, nikakuwa na 8000 na nikafungua biashara ya kwanza ya kuuza popcorns kwa stage. So nikakuwa ninauza popcorns pale stage ya Ranga na nikafanya kwa miaka 2. Sasa hiyo nauza popcorns, jugu karanga, napika jugu karanga usiku, sim sim, nauza paper bag. Wale ambao tumeenda miaka mnakumbuka paper bag zilikuwa za green, za yellow na zile za black. Sasa nilikuwa nafanya hizo hapo kwa street. Baada ya muda Mungu akatusaidia. Kuna mshirika mmoja kanisani. Nilikuwa natumwa sana kwenda kwa butchery. Nilikuwa youth leader kanisani, kiongozi wa vijana pale kanisa la Redeemed Gospel Church pale Kanu Street under Bishop Mutua. Na sasa kwetu kanisani nilikuwa nimezoewa kutumwa nyama za harusi, nyama za mazishi hivyo. Sasa siku moja mama mwenye butchery akaniuliza, na wewe naona wewe ni kijana mzuri sana kanisani, unaongoza vijana, wewe ni usher, si unisimamie siku 3 niende conference Mombasa. Na kwa hivyo nikaenda kumtoa msichana mmoja ambaye bado ni rafiki hata saa hii, tulikuwa youth na yeye, maana yeye hangeweza kufanya kazi mpaka saa 3 ya usiku. Alikuwa anatoka saa 11. Na kwa hivyo nikaingia pale nikasimamia zile siku 3 niliambiwa nisimamie.
Zikabadilika zikakuwa wiki ngapi? 2. Na ni kwa nini? Kwa sababu yule mama aliona amepata mtu mwaminifu na ambaye anaamka asubuhi mapema na anafunga akiwa amechelewa. Tulikuwa tunafunga saa 4 ya usiku. Na nilikuwa na flexibility. Niliajiriwa nimsimamie kwa kashia, lakini ningeenda niuze mutura. Naenda kujifunza kupika mutura, samosa, kupika jikoni, na pia nikaanza kujifunza kuuza nyama. So after 2 weeks, wakati alikuja aliniuliza, unapataka pesa ngapi kwa sweet? Nikamwambia mimi napata 1500 per month. Unaishi nyumba ya pesa ngapi? Nikamwambia mimi naishi nyumba ya shilingi 500. Bwana asifiwe sana. Na hiyo nyumba niliingia aje, Bishop? Hii nyumba tulikuwa tunalala kitanda moja na my dad nikiwa shule. So nilichukua nyumba next na my dad. Si nimetoka secondary. Sasa nimeamua mimi lazima nitoboe kwa hii maisha. Wakati nilikuja tulilala tu na mzee, bado nafanya vibarua, lakini nikaona ninalipwa shilingi, ninapata 1500. So nikamwambia si uniruhusu niingie nyumba hii ingine next. My dad akaniambia wacha nikuambie, siku ile utafungiwa nyumba na landlord. Eh? Usiwahi rudi hapa. Nikamwambia mimi siwezi fungiwa. Akaniuliza unahitaji nini? Nikamwambia tu mimi nataka tu bed sheet. Na akanipatia bed sheet mbili na akaenda supermarket moja ilikuwa inaitwa Stage Mart hapa town, akanunua ile carton kubwa ya fridge. Hiyo ndio ilikuwa mattress. Akaniletea carton na bed sheet ngapi? Akaniambia ndio in case ukifungiwa ni hizi vitu tu utasanya urudi nyumbani. Maana my dad hakuwa anaamini ya kwamba nitakuja hii town na nifungue kazi. Alikuwa ananiambia kufungua kazi ni ngumu sana. So kwanza aliamini nikimaliza shule nafaa niende kwanza nisaidie kazi nyumbani. Kwetu ni Gilgil. Alitamani sana kwanza nifanye kazi huku nipate experience, nisaidie nilipalipe deni ya kusomeshwa. Lakini atukuzwe Mungu ambaye amesababisha leo, wakati niliajiriwa for 3 years kuuza nyama, baada ya miaka 3 sasa mimi ni mtu ambaye ana supply nyama kwa Nakuru Town na Smart Choice Butcheries. Sasa nimefungua butchery 11. 11. 11 butcheries. Lakini sitaki kuweka watu comfortable waseme ya kwamba ukianguka shule unakaa na hiyo ujinga hapo. Bana. Huyo mwenye alianguka shule, nimerudi shule, nilikuwa nasikiza mchungaji akifundisha. Naambia bishop, huyu ni psychology counselor. Mimi nimefanya psychology counseling certificate, nikafanya diploma. Nimetoka hapo nimefanya loss and grief counseling. Nimetoka hapo nimefanya mediation. Mimi ni mediator. Na nikurudi shule. Nimekuwa nikiendelea na darasa ya kuweza kufanya business management. Nimefanya theology diploma, certificate and diploma. Na saa hii naenda degree. Sawa? Nimejoin School of Ministry 2. Kwa hivyo niko equipped baada ya kuanguka. Maana kuna maandiko ninaelewa. Hebu tuwekewe Daniel chapter 1 verse 4. Hiyo introduction sinafikiri ikifanywa hivyo kesho utakuwa na appetite ya kesho, si ni kweli? Ndio nikupeleke kasafari. Na niko na neema ya kufundisha vijana. Vijana ndio mabest wangu kabisa. Kwa hivyo kesho, hebu nione ni wangapi wako shule? Wangapi wako shule? Turudishe kwanza. Wangapi ambao wako kwa kuanzia grade 9 kurudi chini? Kunao hapa? Ehe, wangapi ambao wako secondary? Ehe, college. Wale wako college, wangapi ambao tumetoka shule? Hatuko shule, tunafanya kazi, tunafanya vibarua. Oh, wangapi ambao hawana kazi lakini hawako shule? Hawana, usiogope, hauna kazi lakini hauko shule na hauna kazi. Ni wangapi? Sasa tuko wengi, si ni kweli?
Bas kesho niko na client wazuri sana. Kesho niko na client wazuri. Daniel, uko na Message ama NLT? Tusome hii. 1, 2, 3, we go. He was looking for young men who are healthy and handsome. They had to be able to learn anything. They had to be well educated. They had to have the ability to understand the new things quickly and easily. The king wanted men who could serve in his loyal palace. Ashpenaz was supposed to teach them the Babylonian language and writing. Hii scripture kwangu ndio turnaround ya maisha. Na ninatamani kwa vijana wote, hata ninapoweka hiyo msingi, tuweze kuangalia na hii so that we can have a good background ya hii iwe kwako ni kama moto, yaani ni kama ndio theme kwa maisha yako ya kukuongoza. Inaongea kuhusu nani? Young men without physical defect. So unaona vitu za kujizuia? Twende pamoja. Number 2, handsome. Handsome inaanzia wapi? Eh? Msichana anaambiwa ako beautiful, si ni kweli? Lakini mwanaume handsome, anakuwa handsome aje? Hata tusiende na huko ndani. Tunaanziaga hapa. Hiyo ya na huko ndani hiyo ni ya Mungu. Si unajua hata Daudi wakati alikuwa kunachaguliwa nabii, mfalme, Mungu alisema wanadamu wanaangaliaga nje, lakini Mungu anaangaliaga. Sasa mimi niko hapo, wachana na hiyo ya Mungu. Watu wanaangaliaga. Sasa tuende na hiyo. Sasa hapo ni mambo ya nje inaangaliwa, hakuna kitu ingine imeangaliwa hapa. Anasema nini? Young men without physical defect, handsome, showing aptitude for every kind of. Ungerudisha ile yenye ilikuwa educated. Eh? Hebu rudisha hiyo ingine, kuna hiyo ingine ulikuwa umeweka. Message kwanza, ningepata message. Mimi ni mhubiri anapenda message ama NLT. Ama hii ni sawa tu. Hii. Handsome showing, hii bado imerudisha aptitude. Change version tuone. Ehe, bas. He was looking for young men who are healthy. Number one, you should be healthy. Kwa hivyo watu wa madawa kama uko hapa, tunataka conference ikiisha uombewe ili uweze kujua ya kwamba as a young man to qualify in any office, to qualify in any career, to have a future, you must be healthy. Number two, handsome. Na kuwa handsome si kusag, si kufunga earrings na wewe ni mwanaume mtu umechanganyikiwa. Si ile, kuna vitu yenye inakuonyesha wewe ni mwanaume na kuna vitu yenye inakuonyesha wewe ni. Ukikuja kwangu kazini, maana niko na butcheries, siwezi kuchukua unakaa gangster. Gangster. Wewe utaenda kununua nyama kwa mtu ambaye unaangalia vile unamwangalia vile ameachilia manywele. Hapana. People will always address you according to how you dress. And the dressing code ni kichwa vile umenyoa, vile tunguo tunakaa, uko na kamshipi gani na kiatu. Hiyo ndio dressing code. People will address you according to how you dress. Kwa hivyo mtu ataona mtu vile amevaa na ni mtu mzuri ndani ya moyo, lakini aonekane huyu ni mkora kwa sababu ya kuvaa. Then inasema they had to be able to learn anything. So you should acquire the grace to learn anything or to learn many things. Yeah? Na zote ziko kwa scripture moja. I think the First Corinthians chapter ni chapter 13 ama chapter 8? Chapter 9. Ni 9 kitu hapo hivi verse, from verse 7. Yaani ni Mungu hupatiana mbegu kwa sababu ya upanzi na anapa, Kabla uweke uangalie kama iko na hiyo venye nimesema. Nasema hivyo. Angalia kama ni second. Yenye nasema kuhusu yule anapanda kwa wingi atavuna kwa wingi. Anapanda kwa uchache atavuna kwa uchache. Lakini hata tusipoenda hivyo, you must each decide, eh? Ni 9:8 verse 9 verse chapter 9 verse 8 inasema verse 7. Na hiyo yenye nasema mpanzi, rudi verse. Verse 10. Bishop anasoma verse 10. For God is the one who provides seed for the farmer and then bread to eat. Tuachie hapo. Kuna matunda uliwahi ona yenye haina mbegu? We, kuna matunda uliwahi ona? Avocado iko na mbegu? Siko na mbegu?
Huwezi kula yote.
Ni part gani inakuwaga kubwa kwa matunda? Ni ile ya kukula. Si ni kweli? So mbegu inakuwaga kidogo. Na ndio sababu nilikuambia it is 10 20 70.
Kula kubwa.
Unakula hiyo part hiyo kubwa, lakini hakikisha ndani ya hiyo kitu umepata kuna mbegu. Wewe unajiuliza nimesave nini kwa hii nimepata? Maana Mungu hupatiana vitu zote mbili. Usiwahi danganywa. Umaskini ni kutaka. Ambia jirani yako umaskini ni kutaka. Umaskini ni kutaka. Maana Mungu anapeanaga chakula na anapeana mbegu. Lakini sasa sisi kwanza watu tumeokoka, yote tunafieka. Yote. Yote tunakula. So you should have the mindset of earning and investing. Niliwaambia mimi nilianzia kuajiriwa. Na nilikuwa nalipwa mshahara ya pesa ngapi? 3,000. 1500 ni kwa switi. Kwa butchery nilianza na mshahara ya 3,000. My wife alikuwa analipwa 8,000. Yeye alikuwa analipaga nyumba tukioa. Simunipigie makofi hata kama ni nini. Lakini my wife akaenda akakopa mahali 20,000. 20,000 ndio tulifungua butchery ya kwanza. Hiyo 20,000 tumeizalisha, ndio imenunua hizo mashamba, ikanunua magari. Nimejengea mother-in-law 2 bedrooms, nimejenga kwetu 2 bedrooms. Mimi so far nimenunua gari 14 so far. Gari 10 na ngapi? Mashamba iko kwangu nimejenga na ninaishi vizuri. Hiyo kanisa Bishop unaielewa pale. Si kujengwa na washirika. Media nimejenga. Kwa hiyo kanisa, unaona kwa hiyo kanisa kuna car wash. Kwa hiyo kanisa kuna car yard. Kwa hiyo kanisa kuna maduka. Na kiwanja sijanunua. Ni kulisi nimelisi. Kwa hiyo kanisa tunaanza shule next year. Ndio hii brochure. Inaitwa Wonders Daycare and Kindergarten. Na tayari tumejenga shule. Kwa sababu gani? Pesa yenye ninapata niliingiwa na mindset ya kupata na kuinvest. Kupata na kuinvest. Si nimewambia niko na Nissan? Yeah? Haijatoka njia ingine, imetoka kwa nyama. Genesis chapter 2 verse 10, tumalizie na ile. Tumalize hiyo topic. Genesis chapter 2 verse 10. Sasa nikimaliza hiyo ama nizishikanishe hiyo ingine nitamaliza vizuri. Bishop uliniambia niongezee dakika ngapi? Kwa 60? Nilipatiwa 1 hour. 20. Wacha nijipange vizuri. Genesis 1 2 3 we go. A river watered the garden and then flowed out of Eden and divided into 4 branches. Ati mto ilitoka wapi? Shamba ya Edeni. Ikaingia wapi? The garden. Ikiwa mto moja. Si ndio?
Yaani hii ndio the garden, huku ndio Eden. Mto inakuja ikiwa moja, lakini ikifika kwa shamba ina split mara ngapi? Mara nne, pande hii, pande hii. Kwa sababu gani? Wisdom yenye iko pale, ili pande hii kukikauka, pande hii ingine uko nayo, na pande hii ingine uko nayo. Sasa mtu wa mshahara yeye akikosa kuelewa kuinvest, ataishi na mshahara ya 20,000 20,000 na haisplit. Anafaa afike mahali anajua. Tulisema tunaigawa mara ngapi? 10, 20. 20% ya 20% ya 20,000 ni 4K. O, amlipagi tithe. Bishop hao ni wa unasikia hawezi sema haraka. Niulizie jirani yako, wewe unalipaga tithe? Unaona hamtaki kuuliza. Oh, hii kanisa haitoagi tithe. Oh, mnaamini kutoa tithe? Ambia jirani yako after kutoa tithe 20%. Tithe ni pesa ngapi? Ni 2000, si ndio? Si ndio? So 20% ni ngapi? 4000. Huyu mtu wa 20,000 anafaa kutoa 4000 aweke kando kwa account, na asizoe kuweka kwa account. Urudi unatoa, maana account haitawaiza. Hiyo ndio tunaendeaga sisi wanabiashara. Other people's money tunaita OPM, other people's money. Huwa haturiski yetu sisi, huwa haturiski yetu bana, tunachukua ya watu wengine tunairisk, ili hiyo biashara ikianguka inaanguka na pesa ya watu wengi. Yet mimi nishanunua gari mpya D-Max, niliuziwa 3.5 million, nikapewa na nikafadiwa 90% na bank, nikaambiwa nilipage. Si gari ni ya wenyewe ya 3.5, si ni ya wenyewe? Ndio natembea nayo kwa barabara, na mnasema mimi ni tajiri. Mimi ni tajiri kwa sababu ninatumia pesa yenu ile mmesave nyinyi, yenye mmesave, banki ikanilipia, Equity Bank wakanilipia. So unafaa uelewe ya kwamba mto ilikuja moja, lakini ikagawiwa mara nne. Tusipotee kwa laini yetu. Pesa yako unafaa kuigawa kando na kando na kando na kando kwenye inazalisha, alafu inakuja inaweka kwa nyungu moja. Hiyo mifereji yote itakuwa inaweka kwa hii chondo yako. Sasa hebu imagine uko na wewe ni wewe na wewe ndio umetobolewa mashimo tofauti tofauti, school fees hapa, rent hapa, na kamfereji ni kamoja kanaingisha kamoja tu 20,000. Nikiwa kijana ninaoa, my wife ananyonyea na yeye anatobolea hapa. Tunakaa kidogo, mtoto anakuja, mtoto anatobolea hapa. Hii maji itaija, itawaija. Na nikijielewa nichukue hii maji yenye hii pesa yenye ninapata niigawe, si 20,000 itakuwa inakuja kila mwezi, nigawe ingine 4,000, ingishe kamfereji kadogo, nikikaa kidogo nigawe ingine, ingishe kidogo. Si kitu itakuwa na pesa mingi sana? Si itakuwa na maji mingi sana? Sasa shida ni hii, tumetoboa tushimo twingi, lakini hatujui kufunika na hatujui kuongezea mifereji ingine, hatujui kuongezea mifereji ya kujaza, lakini tunajua kuongezea mifereji ya kutoboa ya kukunywa hii maji. Sasa mimi mfereji ya kulipa rent si nilishafunga hiyo. Bishop, naweza sema kwa ujasiri, mimi washirika pale hawatawakose kutoa sadaka. Mimi nitahubiri tu, maana kwa nyama inakuja rent yenye napata hapo hiyo compound, kabla hatujaweka shule tunapataka 52,000. Gari ikiondoka hivi iende, hiyo ni pesa. Vyombo zikichomoka tu hivi weekend, hiyo ni pesa. Yote ilitoka wapi? Kwa mfereji moja, mto moja, ikagawiwa kwa njia mingi, ikajazwa.
So hata ikuje 3,000, yeah, inajaza kwa tanki yangu, si ndio? Hata ikuje mbili, alafu hiyo ingine ikuje 52, na kazi ya nyama bado inaendelea. Hakuna siku mto ya Mungu ilizima. Kwa hivyo unafaa uelewe, you should have the main source, but make sure after getting the main source, open other outlets zinakusaidia. Kama kuna kitu umeshika, usipigie Pastor Smart makofi. Nafikiri kwa hiyo nimekaa sana. Aha, nimebakisha dakika kidogo. Dakika kidogo. Number 2, hiyo tumesema ni gani? Earn and invest. Si kweli? Do you want to get money? Solve difficult problems. Suluhisha shida zile ambazo ni ngumu. Sasa niko pale. Unajua niliweka maduka aje hizo stalls? Hizo stalls zingine zinalipwa 3,000, zingine 4,000. Na kuna car wash, car yard, tuka fence, car wash inalipwa 5,000, car wash inalipwa 10,000. Nilifanya aje? Nilienda pale tukafungua church. Baada ya kufungua church, nikaona shida za watu. Watu wakitaka kununua spare parts walikuwa wanaenda Shabab. Nikajiuliza, yani mimi ni mtu wa kuweka fence hivi? Ama hata maduka inaweza kuwa fence? Si maduka inaweza kuwa fence? Niwarahisishie shida yenye walikuwa nayo. Sasa si nikajenga maduka ya mabati hivyo vizuri, stalls. Alafu nikaona kuna shida, hakuna car wash area hiyo. Kaambia huyu mwenye car yard, hii car yard maana ni mimi nimekukondisha kwa hii space ya parking. Hii parking tunatumiaga Sunday na hakuna car wash, tusimamishe car wash hapa. Sijui kama mnajua mpaka area hiyo yetu hakuna choo. Kwa garage hakuna choo. Choo tunalipisha pesa ngapi? 10 bob. Badala waende wakatafute choo, wanakujaga choo ya kanisa. Hiyo choo ya church analipa 10 bob. Watu wa garage. Ambia jirani yako jifunze kusuluhisha shida. Simwambie mtu jifunze kusuluhisha shida. Hiyo ndio njia peke yake utapata pesa. 10 bob. Sasa nyinyi watu wengine wachungaji, labda umejaza majirani hapo wanakuja choo za church. Alafu nyinyi ndio mnawaoshea Sunday. Na nimewaambia money is either you offer a service or you sell a product. Unataka service ya choo? 10 bob. 10 bob. Acha ukua kanisa sana. Acha ukua kanisa sana. Ona pesa. Fungua macho yako ione opportunities. Uone nini? Niulize jirani yako, hapo kwenu watu wanasumbuliwa na nini? Area hapo kwenu wanasumbuliwa na nini? Unajua hapa kuna watu mkitoka hapa mnafaa muende muangalie zile shida ziko hapo kwenu. Mwanze kusuluhisha na ile kitu uko nayo. Sisi tunasuluhisha shida ya choo na choo ya church. Tulikuwa tumewape, uliza Andrew. Tulikuwa tunawape, wakikuja wanavunja sink. Wanakuja wengine wanaenda kwa hizo nini boil za urinal. Wanafanyia kazi hapo. Wengine wanatoka kwa ploti zao wanakuja na hiyo mzigo iko kwa paper bag wanatuachia hapo. Oh, nikajua okay. Nikaweka mlango. Nikaandika clean toilet 10 shillings. Sasa inakuja mtu mwenye ako na haja ya kulipa. Hao wengine wote wameenda na hatujawafukuza, hawajasema kanisa ni mbaya. Amina. Number 3. Number 3. Create assets and make them variable to the market. Create assets and make them variable to the. Hiyo ni kama hiyo nimeelezea. Si mmesikia nimejenga tuduka hapo, sasa tumeweka shule. Hizo ni assets, ni vitu zenye ziko pale za kuserve muda mrefu. Create assets and make them variable to the market. Kwa ile soko yenye uko.
Hakikisha ya kwamba ume create assets. Hebu niwapatie, maana wengi hapa hivi najua. Wangapi wako na shamba kwao, shamba kubwa? Shamba, mashamba. Mzazi ako na shamba, mzazi ako na shamba, shamba kubwa. Sisemi yako, nasema wewe ninawaelewa nyinyi youth. Wangapi wako na shamba kwao nyumbani? Kuna kwao wanaita kama shamba. Baba ako na shamba ama mama ako na shamba. Ah, wengine wote kwani ni mabontao? Ehe, wacha niwaambie hivi. Make sure you upgrade. You upgrade ile kitu yenye uko nayo. Upgrading. Hebu nilete mfano hivi. Kwetu nyumbani, kwa nini nimetaja shamba? Ni kwa sababu ya hivi. Kwetu nyumbani mashamba. Tusikize, tusikize. Kwetu nyumbani tuko na shamba. Kila mwaka huwa ninapanda miti. Kila mwaka ninafanya nini? Na ninaomba vijana wetu washike hapa. Saa hii ukiwa shule, ambia mzazi tu akupatie mahali. Waanze kupanda nini? Miti. Miti. After 10 years, ile miti ulinunua 20 shillings. Si tunataka kuongea na vijana? After 10 years, ile shamba na ile miti yenye ulinunua, shamba itakuwa ime-upgrade. Na pia maisha yako itakuwa ime-upgrade kwa sababu miti hautauza 20. Mimi hakuna plot nimenunua isipokuwa moja. Zingine zote nikishamaliza kulipa tu hivi, yote napiga miti. Sasa nimeangalia moja iko hapa Njoro. Miti imekuwa kubwa. Miti imekuwa kubwa. Nikitaka kuuza hiyo plot nitauza shamba na niuze miti. Ama nikitaka kujenga. Na hapa tumepoteza vitu mingi. Watu wanataka wawe na pesa mingi, lakini shamba inakaa tu hivyo free. Na miti ni 20 bob. Na wacha niwaambie, hakuna kitu iko na pesa kama kuni na mbao. Na hiyo nimeileta hivyo kwa sababu najua wengi hapa tuko na mashamba. Wengi hapa tuko na mashamba. Lakini shamba inakuliwa na ng'ombe za watu, mbuzi za watu, hauji upgrade. Na sijui kama unajua it is an investment ambayo unaweza kulia after 10 years na umeinvest pesa kidogo. Nimetaja hiyo kwa sababu nimesema upgrade ile kitu yenye uko nayo. Pale kwetu kanisani saa hii hizo mashamba zinauzwa bei kali kwa sababu ya hii. Smart alikuja akajenga maduka. Sasa imekuwa shopping center. Hiyo area imekuwa shopping center. Watu wananunua vitu mingi hapo. So wamesaidika sana. Sisi siku nyingine tutakuja conference. Sisi siku nyingine tutakuja conference. Si sasa naona hizo dakika zimewasaidia. Na unataka kujua watu wanatoaga loan wapi? Hizi dakika zitanitosha tano? Zitatosha. Number 1. Naona hata hizi zingine sikumaliza, kuna area nilikuwa nataka kumalizia lakini ziko sawa. Na thank you Bishop kwa sababu ya hiyo opportunity. Watu wengi huuliza watu hutoa pesa wapi? Number 1, pesa inatoka kwa bank, unapewa loan. Ni kweli? Hiyo ni area moja ya kuchukua loan. Lakini unachukua loan aje? Kama umejizoesha kukua na biashara, make sure you have the license. License ya kazi ama marisiti. Wale ambao wako na biashara, hakikisha unalipaka ile risiti ya kanjo. Sawa sawa? Hakuna bank itawahi kupatia loan kama hauna license na kama hauna hiyo risiti. Sio ni loan ya bank tunaongea kuhusu. Hakuna bank itawahi kupatia loan kama hauna records za vile unafanyaga hesabu zako. Hakuna bank itakupatia loan kama hauna banking statement. Kama pesa unachukuaga ukiweka kwa mattress ama uko na ile kimkebe tunawekaga pesa hiyo, ile home banking haiwezi kusaidia. Make sure you open an account so that pesa yako ipitiage kwa account. You build the muscle ya kwamba ukiwaonyesha statement, si hata M-Pesa tunakopesha kwa sababu ya ile pesa imepitia kwa M-Pesa, si ndio? So wale wote tunataka kufungua nini? Si uko na ID? Wewe mwenye uko na ID, make sure hiyo ID yako unaitumia vizuri. Go open an account, alafu make sure kuna pesa yako yote ukipata. Saa hii Mimi hakuna pesa. Saa hii ukiniangalia kwa mfuko yangu, labda niko na shilingi 300. Pesa ingine yote ikiuzwa inapitia kwa account. Na ingine inapitia kwa till number. Naweza kopa kwa M-Pesa, naweza kopa Equity. Kwa sababu wanaangalia ni pesa ngapi una handle. Ni pesa ngapi wewe unakuja kuitisha 100,000. Ngapi inapitiaga kwako? Tuko na ni nini inatuonyesha, nini inadhibitisha wewe ni mwanabiashara? Ni record, license, record. Saa hii ukienda kwangu kwa butchery uulize tuliuza kilo ngapi jana. Tuko na kitabu yenye inaonyesha uliletwa nyama hii, iliuzwa hii, balance ni hii. Leo tumeongezea hii. Yaani ukuwe na record vizuri. Ili hata wakikuuliza loan, wakienda kuuliza loan, unawaambia hii ndio record. Number 2, unaweza waonyesha statement. Sawa? Number 3, unaweza amua kuhakikisha ya kwamba hao watu wakikuja wanakuona mahali penye uko. The physical address unapatikana wapi? Kama hauna hiyo, ile kitu itakusaidia ni record na statement ya bank. Swali ya pili watu wanaulizaga, kwa loan pia ni vizuri kuweza kuelewa ya kwamba kuna pesa hautaipata through bank, lakini unaweza pata helpers, destiny connectors. Kuna mtu ukimuona vile ako mwaminifu. Mimi bereni nilikuwa napeaga watu wengi pesa, lakini sasa imefika mahali kwanza nataka kuona mtu idea yenye yako nayo. Maana nimerealize hata mtu akikuja akwambie nisaidie 10,000 nifungue biashara, haimsaidii sababu hana idea. So unapotaka kuweka biashara, which idea do you have? Ili ni fund your idea. Hata banki itakuuliza idea, lakini nitatumia hizo vitu. Lakini mimi nikikija kwako unataka kufungua biashara, nitakuuliza idea yako ni gani? Inahitaji pesa ngapi? Lakini mwingine atakuja kwako akwambie nataka kuweka biashara gani? Yoyote tu. Yoyote tu. Huyo mtu wa yoyote nakwambia hiyo pesa itaisha. Yoyote tu. Hata labda ni wewe anakuulizilia. Wewe unaona ni kama gani inaweza fanya. Hiyo pesa imeenda. Hiyo ukithubutu mpe. Hiyo imeenda. Kwa sababu nimejifunza hivi. Mtu mwenye ako na mawazo ya 10,000. Capacity yake ni 10,000. Ukimpatia 1 million, baada ya muda mfupi itarudi 10,000. Maana mawazo yake inaweza tu kuhandle 10,000. Sasa mtu mwenye hata hajaifishika 3,000 unampatia ya nini? Situmalizie pale, siku nyingine nitakuja. Simpige Bwana makofi.